Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Mawaziri wa mambo ya kigeni Ufaransa na Ujerumani wanazuru mji wa Damascus wakiwa na wanadiplomasia wa kwanza kufanya mazungumzo na kiongozi mpya wa Syria Ahmed al-Sharaa baada ya Rais Bashar al-Assad kung'olewa madarakani mwezi uliopita. Kabla ya mazungumzo, mawaziri hao wametembelea gereza linalofahamika kwa viwango vya kutisha vya ukatili la Saydnaya. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Noel Barrot ametoa wito kwa kile alichokiita matumaini ya Syria yenye mamlaka kamili na yenye utulivu na amani. Umoja wa Ulaya uliweka vikwazo kwa utawala wa Bashar al-Assad na kuondoa vikwazo hivyo huenda ikawa moja kati ya ajenda ya mazungumzo hayo. Mashirika mawili ya kiraia nchini Kenya yameiomba mahakama kuu nchini humo kumshurutisha mwanasheria mkuu Dorcas Oduor kupeleka kesi za utekaji nyara na kupotea kwa watu katika taifa hilo la Afrika Mashariki katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kwa uchunguzi na hatua zaidi. Kituo cha sheria na kituo cha haki za kijamii cha Mathare vilisema hapo jana kwamba ni wazi kuwa polisi imeshindwa kutekeleza jukumu lake la kulinda watu katika jamhuri hiyo. Takriban watu 82 ambao wanaelezwa kuwa ni wakosoaji wa serikali wametekwa nyara tangu maandamano kuhusu mapendekezo ya nyongeza ushuru yaliyotikisa nchi hiyo Juni mwaka 2024 kulingana na Tume ya Haki ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu ya Kenya. Polisi wamekanusha kuhusika na kusema watachunguza kutoweka kwa watu hao. Wachunguzi wa kupambana na ufisadi nchini Korea Kusini wamemwomba kaimu rais kuingilia kati wakati wanajaribu kumkamata rais aliyeondolewa madarakani Yoon Suk Yeol baada ya jaribio lake lisilofanikiwa la kuweka sheria ya kijeshi. Yoon ambaye ameondolewa mashtaka bado yupo katika makazi ya rais ambapo jaribio la kumzuilia lilizuiwa na wafanyakazi wa usalama mapema leo. Wachunguzi wa kupambana na ufisadi wanamtaka kaimu rais Choi Sang-mok kuamuru idara ya usalama kumkabidhi bwana Yoon. Mgogoro huo umeitumbukiza Korea Kusini katika machafuko ya kisiasa baada ya muda mrefu wa serikali ya thabiti ya kidemokrasia. Watu wanaompinga bwana Yoon waliandamana kuonyesha ghadhabu kwa kutokukamatwa kwake. Israeli imethibitisha kuwa inamshikilia mkurugenzi wa hospitali ya Gaza Daktari Hussam Abu Safiya baada ya hapo awali kuliambia shirika lisilo la kiserikali la eneo hilo kuwa hawafahamu alipo na hivyo kuzua wasiwasi kuhusu usalama wake. Taarifa ya jeshi la Israeli imesema kuwa kwa sasa kiongozi huyo anachunguzwa na vikosi vya usalama vya Israeli. Taarifa hiyo haikutoa maelezo ya wazi, haikutoa maelekezo ya wasiwasi uliokuwepo awali, lakini ilisema kwamba anashukiwa kuwa gaidi na kuwa na cheo katika kundi la Hamas, kundi la Wapalestina lenye silaha linalopigana na Gaza huko linalopigana na Israeli huko Gaza. Dr. Abu Safia alikamatwa wakati jeshi la Israeli likiwalazimisha wagonjwa na wafanyikazi wa afya kuondoka katika hospitali ya Kamal Adwan kaskazini mwa Gaza Ijumaa iliyopita kwa madai kuwa kituo hicho ni ngome ya kundi la Hamas. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wanajeshi wa zamani wa jeshi la Marekani waliowaua watu 15 kwa kuendesha lori kwa kasi kwenye umati wa watu waliokuwa wakisherehekea sikukuu ya mwaka mpya huko New Orleans alikuwa ameahidi utiifu kwa kundi la kigaidi la Islamic State na alionekana kurekodi ambapo alilaani muziki, dawa za kulevya na pombe. Shirika la ujasusi la Marekani FBI limesema kuwa Shamsuddin Jabbar mwenye umri wa miaka 42 ambaye aliwahi kuhudumu nchini Afghanistan alitekeleza shambulio hilo peke yake bila usaidizi wowote, hatua inayobadilisha dhana ya awali kwamba anaweza kuwa na washirika. Veronica Mapunda na maelezo zaidi.
Mshukiwa huyo aliuawa katika makabiliano ya risasi na polisi baada ya shambulio hilo ambalo pia lilijeruhi makumi ya watu na limetajwa na FBI kama kitendo cha kigaidi. Naibu mkurugenzi msaidizi wa FBI Christopher amesema kuwa shambulio hilo lilikusudiwa na ni kitendo kiovu, huku akithibitisha hitimisho la ofisi hiyo kwamba Jabbar alihamasishwa na kundi la Islamic State, kundi la wanamgambo lenye wapiganaji nchini Iraq na Syria. FBI imesema haijapata uhusiano wa aina yoyote kati ya shambulio la New Orleans na tukio lililotokea siku hiyo hiyo la Cybertruck huko Las Vegas ambalo lilimuua dereva na kuwaacha watu 7 na majeraha madogo.
Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdalla. Msikilizaji, matangazo haya ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia FM redio shirika mbalimbali kanda ya Afrika Mashariki na kanda ya Maziwa Makuu, lakini vilevile yako kwenye tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Jioni hii uko nami Caro Robi nikiwa Nairobi. Mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Ufaransa na Ujerumani wako ziarani nchini Syria ambapo ni wanadiplomasia hivi karibuni wa nchi za magharibi kufanya mazungumzo na kundi lililomtoa madarakani Bashar al-Assad mwezi uliopita. Sarafina Robi na maelezo zaidi.
Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Noel Barrot ametoa wito wa uhuru, uthabiti na amani nchini Syria. Umoja wa Ulaya kama Marekani uliweka vikwazo dhidi ya utawala wa Assad na kuondolewa kwa vikwazo hivyo kunatarajiwa kuwa kwenye ajenda katika mazungumzo hayo. Baada ya kuzuru gereza la Saydnaya, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema alishtushwa na kile alichokiona.
Den Horror mancher Orte kann man sich einfach nicht vorstellen.
Mambo ya kushangaza yaliyopo katika baadhi ya maeneo hayafikiriki, ila watu wamewekwa katika mateso makubwa karibu na mji mkuu wa Syria, Damascus, wakiuawa kwa kutumia mbinu ambazo hazifikiriki kwa kweli katika ulimwengu wa sasa.
Aber Menschen sind hier in der Nähe der syrischen Hauptstadt Damaskus durch die Hölle gegangen, wurden umgebracht mit Methoden, die man sich in einer zivilisierten Welt nicht vorstellen kann.
Gereza hilo lilikuwa eneo la mauaji ya kiholela, mateso na kupotea kwa watu. Kundi la kutetea haki za binadamu limesema zaidi ya watu 4,000 waliachiliwa huru kutoka katika kituo hicho wakati vikosi vya waasi vilipouteka mji wa Damascus tarehe 8 mwezi Disemba. Umoja wa Ulaya vilevile unaunga mkono kipindi cha mpito cha amani na umoja nchini Syria, wakati wanadiplomasia wa ngazi za juu wa Ufaransa na Ujerumani wanapotarajiwa kukutana na kiongozi mpya Ahmed al-Sharaa. Sharaa ambaye ni mkuu wa kundi la Kiislamu la Hayat Tahrir al-Sham, yani HTS, aliongoza mashambulizi yaliyomwondoa madarakani Assad na kumlazimu kukimbilia Moscow. Mamlaka ya mpito inayoongozwa na HTS sasa inakabiliwa na kibarua kigumu cha kujenga upya taasisi za serikali, huku wito ukiongezeka ili kuhakikisha mpito wa umoja na kuhakikisha haki za watu walio wachache. Katika kauli yake, Baerbock amesema Ujerumani inataka kuisaidia Syria kuwa salama kwa watu wake wote na taifa liwe linalofanya kazi lenye udhabiti kamili. Sarafina Robi, BBC.
Naam, shukran Sarafina kwa ripoti hiyo kuhusu uongozi mpya huo wa Syria. Msikilizaji, na ugeukia ukurasa wetu wa Facebook kuona maoni yako hapa. Umivu Kihonza ukiwa Iringa Kihodombi unasema unayafuatilia vizuri matangazo haya ya BBC. Luge Raurian unasema kila laheri utawala mpya huko Syria. Nasibu Yusufu kutoka Mbezi Beach, Dar es Salaam, Tanzania anasema matangazo yako vizuri tu. Wile Rais wa Amani kutoka Arusha Ndogo Chato anasema kukuvizia vizia kwa hao walipuaji yafaa Trump apewe ulinzi wa kutosha kabla ya kuapishwa rasmi. David Sechenga kutoka Wagumu anasema tunafahamu Muheza, Tanga, Tanzania, tuko pamoja katika matangazo ya Dira ya Dunia hadi tamati. Asante kwa kuwa nasi. Jairas Mukwana Zadok naye anasema tuko pamoja kama kawaida. Ernest Elias Stanley, asante kwa kuwa nasi, pamoja na Boniface Steven Baba Sera pia ukiwa kule Katoro, Geita, Tanzania.